Blackred miongoni mwa wachezaji ambao wana experience ya kutosha kwenye kikosi cha Simba na amecheza sana kaskazini kule ndo nyumbani, yani yeye haogopi ile vurugu ya mashabiki, haogopi ile amshamsha ya mashabiki. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo pengine vinaweza vikasababisha Simba kuonekana kwenye ubora wa ya juu zaidi. Miongoni mwa mabadiliko makubwa sana ambayo yameweza kutokea, kwa sababu msimu uliopita Simba licha ya kwamba alikuwa anadunduiza, lakini golikipa naangalia namba moja alikuwa yule bwana mdogo tu ndo golikipa namba moja Ali Salim.
Alisalim.
Lakini msimu huu sasa asilimia kubwa magolikipa wote wapo na Ayub Lakred yuko vizuri kabisa, mtu mzuri ambaye anajua kabisa namna ya kuweza kucheza hizi game na kupoteza muda pale ambapo anaona klabu yake inazidiwa. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji wa namna hii kunaibeba Simba na kuipa thamani kubwa sana. Kwa hiyo Simba anaweza akafanya vizuri kwenye game ya kwanza, lakini pia akafanya vizuri kwenye game ya pili.
Okay. Lakini Simba wakati huu ametoa takwimu za tiketi kuelekea mechi yao dhidi ya Al Ahly. Takwimu ni kwamba Tanzanite sold out, Platinum sold out, VIP A sold out, VIP B asilimia 25, VIP C asilimia 12, machungwa asilimia 10, mzunguko asilimia 15. Huku kwenye mzunguko mbona kama mwitikio mdogo sana?
Unajua mzunguko huwa mara nyingi sio mwitikio unakuwa ni mdogo. Kule huwa kunabeba mashabiki wengi, alafu mashabiki wengi ambao sisi tunafahamu, mashabiki wengi wa soka wanajua wao wakati tiketi labda leo, kesho au siku tano yaani siku hiyo hiyo, yani watu wakifika ndo wanaenda kukata tiketi.
Watu wanakata tiketi uwanjani.
Ndio maana unaweza kuona kwamba kwenye mzunguko hata ukiwa free, yani watu na hao ndo wanakuwaga ni watu wa kwanza kujaa. Hawa VIP hao ambao unaona wanaweza kalipia, wanaweza sitokea hata uwanjani, lakini hawa ambao wanashabikia kwa asilimia kubwa huwa wanatokea siku hiyo hiyo. Kwa hiyo unakuta watu Morogoro hapa wamejikusanya watu 100, 500 wanaondoka wanaenda kuangalia mechi, lakini siku hiyo hiyo wakifika pale uwanjani ndo wanaenda kukata tiketi. Kwa hiyo sio desturi yao kukata mapema, kwa sababu wao wanakuwaga na mishemishe za hapa hapa, au unajua ni watu ambao wenye kipato cha kawaida. Kwa hiyo watu wanakuwaga na mishe nyingi zaidi, alafu pia anasikilizia madili mengine, je, atakaa vizuri, lakini ni watu ambao wana uhakika kabisa kwenda kwenye mechi. Lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa la kifo, lilikuwa ni kundi la kifo, kundi ambalo lilikuwa lina ushindani mkubwa kidogo, kundi la
Lakini nani?
Mamelodi.
Mamelodi katika msimu uliopita. Kundi hilo alikuwa yuko Al Hilal ya Sudan, labda pengine Adamu naweza kuwa umesahau.
Okay. Nakumbuka Al Hilal, Al Ahly na Cotton Sport.
Alikuwa yuko Al Ahly na Cotton Sport pamoja na wao wenyewe. Kibonde hapa alikuwa ni Cotton Sport, kila mmoja alichukua pointi zake, walijipigia.
Na walijipigia.
Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kushinda tano unashinda, lakini mshindi katika kundi hili hili mtu mwingine ambaye tulikuwa tunamuona wa ukinzani, mtu mwingine ambaye tulikuwa tunamuona mtu wa ukinzani tunazungumzia pia, alikuwa anaonekana hapa ni Al Ahly, lakini mwisho wa siku Al Ahly pamoja na Mamelodi walifuzu, na Mamelodi hatua yake ya robo fainali akafanya vizuri, akaingia kwenye hatua nusu fainali, akakutana na mtu mzima Wydad, mambo akawa magumu sana kwake na akaishia kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ambayo inafahamu ni kwa nini ipo hapa, inafahamu mwaka jana aliishia wapi. Kwa hiyo lengo sio kuishia kwenye robo fainali, lengo ni kuishia pale ambapo walikuwa wameishia mwaka jana au kuongeza nguvu zaidi, na yote haya yanawezekana kama atashinda kwenye hiyo mechi. Hiyo ni hesabu ya Mamelodi. Sasa ukirudi kwa Young African, moja vitu ambavyo wamevifanya ilikuwa ni kuweka sajili ambazo zitaweza kuwapa competition nzuri zaidi. Kumbuka Young African walishafanya makosa msimu uliopita, kwa hiyo akaangukia kwenye shirikisho, na manake kufanya hivyo kulikuwa kuna wachezaji wapo waliokuwa na experience ya kuweza kufanya vizuri, lakini hawakuwa wana uwezo au hawakuwa na quality ya kuweza kuivusha Young African kuweza kuingia kwenye hatua ya michuano mikubwa kama klabu bingwa. Mwaka huu akafanya sajili nyingine ambazo zikaenda kuongeza nguvu, lakini wakati huo wale wachezaji ambao walikuwa nao mwaka jana tayari walikuwa washa experience michuano ya kimataifa. Hawa ndio walikuwa silaha kubwa sana Young African kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua ya robo finali, kuingia kwenye makundi katika michuano hii mikubwa. Kwa hiyo wameingia katika kundi hili wakiwa wanajua kabisa wako kwenye kundi kubwa la kifo, kundi ambalo lilikuwa na ushindani mkubwa zaidi, lakini mwisho wa siku commitment ya timu imekuwa kubwa zaidi. Yote haya yanachagizwa kwa sababu gani? Unapokuwa unapambana unamwona kiongozi wako ambaye yuko pale na yeye anakuunga mkono, manake inakupa nguvu zaidi muda wote. Timu ambapo imekuwa ikicheza michuano ya kimataifa na kitaifa, unaona kabisa viongozi wa Young African wale wakubwa kabisa kwenye top wako juu pale kwenye benchi wakiweza kuangalia, wakiweza kutazama vijana wao wanafanya nini. Lakini cha pili ambacho kinaipa nguvu, aina ya benchi la ufundi linaundwa na kina nani?
Makocha ambao wana experience ya kutosha, wenye uzoefu wa kutosha. Ukiangalia wana kocha pale ambaye ametokea Afrika Kaskazini, anafahamu vya kutosha, miongoni mwa makocha ambao wako pale, nadhani kocha wa fitness, lakini pia wana kocha kutoka Afrika Magharibi. Huyu ni kocha msaidizi kutoka Kameruni ambaye yeye anafahamu vizuri kabisa kuhusiana na timu za Afrika Magharibi, na vile vile nafikiri wana mtaalamu mwingine pia ambaye anatoka Afrika Kusini, yani yeye ana experience ya kutosha na ligi kuu ya Afrika Kusini na timu za Afrika Kusini. Vile vile pia ukirudi hapo sasa ndo wana kocha kutoka Afrika kutoka Marekani Kusini huku Argentina. Unaona kabisa sasa huu muunganiko wote huu Gamondi ambaye tunamzungumzia amefundisha pia Afrika Kusini, na kocha wa Afrika Kusini wa Mamelodi ambaye tunamwona sasa hivi walikuwa wako kwenye timu moja ya Mamelodi, kwa maana kwamba huyu akiwa msaidizi, yani yule kocha wa Mamelodi akiwa kama kocha msaidizi, ingawa hawakukaa kwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii inatosha kuonyesha kwamba wanakutana makocha wawili ambao washawahi kufanya kazi kwa pamoja, na kila mmoja baadaye akaenda kutafuta maisha sehemu yake, mwingine akabaki pale pale, na mwisho wa siku haya ambayo tunaona manake ni matokeo makubwa sana ambayo yamewekezwa kwa Young African. Hii ilikuwa ni nje ya wachezaji. Sasa ukija ukiangalia aina ya wachezaji ambao wapo, unaona kabisa kwamba kweli Young African amekuwa na matokeo mazuri sana kwenye mechi nyingi ambazo amekuwa akicheza nyumbani, na katika msimu huu, msimu wa jana walipoteza mechi moja kwenye shirikisho wakiwa wako nyumbani, lakini msimu huu wamefanya vizuri, na pia takwimu zao dhidi ya timu za Afrika Kusini zimekuwa ni nzuri, hasa wanapocheza nyumbani. Walicheza dhidi ya Mamelodi mwaka 2001 wakatoka sare ya goli 3-3. Walicheza msimu uliopita pia dhidi ya walicheza dhidi na nakumbuka alicheza dhidi ya Kaizer Chiefs pia akafanya vizuri kwenye Mwananchi Day, na vile vile pia kama utakuwa unakumbuka vizuri Adam, walicheza dhidi ya walikuwa nani ambao walikuwa wameshuka daraja kutoka kule Afrika Kusini?
Marumo.
Marumo Gallants wakafanya vizuri mechi zote mbili. Marumo wanacheza mpira kama Mamelodi, wanamiliki mpira, wanacheza vizuri, ni hatari pia. Walifumua FAR Rabat msimu uliopita, kwa hiyo hauwezi ukawabeza. Kwa hiyo kwenye hizo mechi ambazo wamekuwa wakizicheza wamekuwa na takwimu nzuri kidogo za kuweza kufanya vizuri na kuweza kuwashangaza watu wengi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba naipa nafasi Young African kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini bado naamini kabisa kwamba ni mchezo ambao uko 50 kwa 50, na naamini pia kulingana na quality ya wachezaji ambao wapo nao, kama atajituma kweli na atafanya vitu vikubwa, basi huenda tukaiona Young African ikiweza kuingia hatua nusu fainali kwa mara ya kwanza.
Summarize kwa ujumla wake wachezaji waliokuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania wote wamerejea ndani ya vilabu vyao tayari kujiandaa na ligi ya mabingwa Afrika.
Ya, hiyo ni nzuri, tunafurahia kwa sababu wachezaji ambao wako kule wamerudi, lakini bado kuna wachezaji ambao wako kwenye timu nyingine za mataifa mengine bado hawajarudi. Kwa hiyo kwa hao ambao wamerudi, maana yake anaenda kuongeza nguvu, lakini ukiangalia kwa mfano kwa Simba, Clatous Chama hajarudi kwenye kikosi chake, na maanake bado inawapa alamu kwamba bwana huyu inabidi tumwangalie, tuombe Mungu arejee salama aje aongeze kitu, kwa sababu kwenye takwimu za Zambia za hivi karibuni ambazo amecheza Chama kwenye mechi iliyopita nafikiri alifunga magoli mawili na kutoa assist moja.
Alifunga alifunga goli moja na kutoa assist.
Yeah, na kutoa assist. Yeah. Kwa hiyo ukija ukiangalia ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri kwa Young African. Azizi pia yuko kwenye timu yake ya taifa, lakini pia ukija ukiangalia kwa upande wa pili unamwona mchezaji kama Musonda pia yuko kwenye timu ya taifa na vile vile Diarra yuko kwenye timu ya taifa. Sasa hao wengine akirejea ndio unaweza karudi ukasema sasa kwa kiasi kikubwa sana hawa wachezaji ambao wameenda kuzitumikia timu zao za taifa wanaweza kawa na mchango mkubwa sana, lakini kwa sasa hivi tusubiri tuone hao wengine wakirejea ndo wanaweza kaa na sauti ya kuzungumza.
Na Diarra jana alikuwa na timu yake ya taifa, wameshinda 2-2.
Ndio.
Mali walishinda goli 2-2. Sawa, tujibu maswali ya haraka haraka ya wasikilizaji. David kutoka Bagdadi Chamwino, Mamelodi akija kama Simba atalia tano. Pengo wa pale Mkundi, Simba inampasua mtu haya. Lakini pia Paul Timoth kutoka pale za Mluga Dodoma pale, hamna uzalendo, hamna, kila timu ishinde mechi zake, Simba nguvu moya. Haya, Silaji Athumani toka Kihonda anaitakia ushindi mnono timu yangu ya Yanga na Mamelodi. Kama vipi siku hiyo Ally Kamwe iitwe wana Yanga Day, mashabiki twende na bendera za Yanga tushangilie kama Bayern Munich na Mamelodi yatapagawa sana. Yaani waite wana Yanga Day hiyo siku. Mashabiki waende bendera vyao pa uwanjani. Pa, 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 pa. Wananchi bwana wana mbwembwe. Bwana message nyingine hapa ni Dia kutoka pale Choma anauliza vipi mechi za Simba za kirafiki wamecheza? Wanaitwa walicheza mechi moja ya kirafiki kule Zanzibar. Lakini naona mpaka sasa hivi kimya. Lakini pia anasema anaitwa Isaac kutoka Mji Mpya. Kaka, naitakia timu yangu ya Simba ushindi kwenye mchezo wao Bao 3-0, nasema inawezekana. Lakini pia Anthony Lukui kutoka Mafiga anatakia timu yangu ya Yanga ushindi Jumamosi. Mr. Kahama toka pande za Kilindi Tanga, kwa kweli michezo yote ni migumu kwa upande wa timu za Tanzania. Kikubwa ni kumwomba Mungu atusaidie tuachane na tambo nyingi za mashabiki. Huyu hapa anasema anaitwa Paul, yuko maeneo pale Msowero, anatakia timu yangu ya Yanga ushindi. Kaniandikia hivyo. Huyu hapa anasema nimsome kama Athumani Doro toka pale Chalinze, tuko pamoja. Makalanga kutoka Dutumi, tuko pamoja. Jafari Kulaga kijana mpole toka Moro Town, na makweli mambo ni mengi kwenye michezo haya. Asante pia kwenye message yako ambayo umetuandikia hapa. Message ziko nyingi sana sana. Sisi tutarejea baadaye baadaye kwa ajili ya kutazama taarifa za kimataifa ambazo tumekuandalia hapa asubuhi ya leo. Mimi ni Adam Classic, yuko hapa ndugu yangu Medi Medinho pamoja na Ayubu Solomoni Mwigune, tukiendelea kutazama taarifa ambazo tumefanikiwa kwa nazo asubuhi hii ya leo.